Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anapokea al-Imam an-Nasa'i na vile vile al-Imam Ibn Majah katika sunan zao kutoka kwa Sayyiduna Abu Hurairah radiyallahu anhu kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alisema, Allahumma inni uharriju haqqa ad-da'ifaini al-yatimu wal-mar'a. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa anamuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala akasema katika maneno kama haya ama dua kama hii, Allahumma inni uharriju haqqa ad-da'ifain, ya Rabbi, mimi nambebesha haraj na ithm na makosa yule ambaye kwamba anakiuka haki ya madhaifu wawili. Na kama tunavyojua kuwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mujab. Ni wapi hao madhaifu wawili? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema alyatimu walmar'a, yatima na mwanamke. Naam, ni madhaifu, na yoyote yule ambaye kwamba atataka kutumia udhaifu wao na kuwahisisha unyonge na kuwadhulumu katika haki zao, basi ajue amebebeshwa dhambi kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ili uwe jabari, si mpaka uwe unatishia watu mitaani ama unapiga na kuua nje. Unaweza kuwa jabari ndani ya nyumba yako. Na ndio maana katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban na vile vile al-Imam At-Tabarani na al-Imam Ahmad, asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, inna ar-rajula la yuktabu jabbara, na katika riwaya yub'athu ar-rajulu fil jabbarina walaysa indahu illa ahla baitihi. Asema mtu atafufuliwa siku ya Kiyama ni katika majabari na hakuna aliyekuwa karibu na yeye isipokuwa ahli baiti zake, isipokuwa watu wake nyumbani. Ule ujabari wake aliutoa kwa watoto, ule ujabari wake aliutoa kwa mke, hakuupeleka mbali, ulikuwa ndani ya nyumba. Kwa hivyo mtu anaweza kudhulumu haki za wale waliokuwa nyumbani. Tukisema haya na hadithi nyingi, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anahimiza na anahusia khairi kwa wanawake akisema istausu bin nisa'i khaira, kama ilivyokuja katika khutba ya Hajjatul Wadaa, wahusieni wanawake khairi. Mtume akituambia rifqan bil qawarir, kama ilivyokuja katika hadithi ya Anjasha, rifqan bil qawarir, ewe Anjasha kuwa mpole na qawarir. Akawaita wanawake ni qawarir, na qawarir ni jam'i ya qarura, na qarura ni chupa ya kigai ambayo kwamba ikianguka inavunjika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfananisha mwanamke na chupa ya kigai kuonesha Kuwa mimi na wewe kama wanaume tunatakikana tuwabebe kwa uzuri, tuwashikilie vizuri, wasianguke wakawa ni wenye kuvunjika. Lakini lilasafi shadid, lenye kusikitisha ni kwa kesi za watu kupigwa zimekuwa nyingi. Kuna wale ambao kwamba ni waume hupiga wake, lakini na kinyume vile vile kuna wake ambao kwamba hupiga waume, ingawa ni nisba chache sana, percentage yake ni chache, lakini wengi ni waume hupiga wake. Wengine wakafikia katika daraja mpaka ya kusababisha kuua. Aweza kuwa hakukusudia kuua, lakini akapiga mpaka mwenzake akafariki, ama akamsababishia ulemavu wa kudumu, akaishi na maisha yake kwa sababu ya lile pigo. Kutokana na janga kama hili ambalo kwamba lipo katika jamii zetu na jamii zote ulimwenguni, tumependelea katika khutba yetu ya leo tuzungumzie nini mtazamo wa sharia, nini mtazamo katika kumpiga mke ama mume kumpiga mke. Najua khutba yangu ya leo haitofurahisha wengi, lakini kama tunavyosema daima kuwa katika khutba hakutafutwi kufurahishana. Katika khutba ni kupeana nasiha na kukumbushana, na ikiwa unaona linakugusa na umepatambua kuwa ni kosa, dawa yake ni uepukane nalo. Nini hukumu ya sharia katika mume kumpiga mke? Je, ni mizani ya rujula ya wanaume mtu kuinua mkono wake kumpiga mwanamke? Hivi katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ishathubutu hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kuinua mkono wake kumpiga mke katika wakeze? Na mengine mengi ambayo kwamba yafungamana na maudhui kama haya. WHO, Munadhamatu Siha Al-Alamiya, World Health Organization, wamefanya dirasa, utafiti, wakapata kuna idadi kubwa ambayo kwamba ni ya unf ndani ya nyumba za ndoa, na tumesema ni unfu mutabadal, mume kupiga mke na mke kupiga mume, lakini zaidi na zaidi ni mume kumpiga mke, ambayo kwamba ina athari nyingi. Kabla ya kuangalia athari za kimwili, ina athari za kinafsi. Athari ya mwili sahali, inaweza kufanyiwa ilaji ikatibiwa. Umempiga kwa mfano kwenye mkono, kama itapotea, lakini ile athari uloiwacha ndani ya nafsi yake, je, itapotea? Kama wanavyosema wanachuoni wa ilmu nafs, wanasema inajenga jafafi ya mashair, inapelekea yale mashair, zile hisia zinakauka. Mume umemwinulia mkono, mke umempiga, hana mahaba tena na wewe, anaishi na hofu, anajua wakati wowote mimi nitapigwa. Hana raha katika ndoa kama ile. Zile ahdafu, malengo yanayotekana kupatikana katika ndoa yote yanapotea. Angalia athari eh? Bali waliyadhu billah, ikiwa mke kama yule hana takwa, hamuogopi Mwenyezi Mungu, inaweza kumpelekea katika khiana, akaenda kutafuta mwanamume mwingine nje. Kwa nini? Kwa sababu ule utulivu alotarajia kuupata kwako na hanan na mahaba hakuupata, atakwenda kuutafuta kwengine, ndipo pale anakwenda kufanya khiana na cheat. Bali katika athari mbaya ambazo kwamba zinapatikana katika jambo kama hilo ni kuwa kunajengeka kwa wale watoto ambao kwamba wanakuona wewe kama baba unampiga mama yao, kunajengeka khuluq, tabia ndani mwao ya kuwa baba akikasirika hupiga, kama vile baba akifurahi hufanya kadhaa. Kwa hivyo ni khuluq na tabia inajengeka kwao kuwa Na mimi nikikasirika natakikana nifanye nini? Nipige. Ndipo pale akienda skuli mwenzake akimkasirisha anatandika, akiwa mkubwa akioa anapiga, kwa sababu ni urathi ule ameurithi kutoka kwa babake, na ni tatizo linaenda, eh? Watoto wanachukua kwa baba, wajukuu wanachukua kwa watoto, vitukuu vinachukua kwa wajukuu, na vilembe vinachukua, na namna hiyo inakuwa ni maradhi ya urathi sasa yanaendelea, kwa sababu mtu amekulia katika nyumba, anaona kuwa ukifurahi watakikana ufanye hivi na ukikasirika watakikana ufanye hivi. Jiulize, yule mke ambaye kwamba anapigwa tena mbele ya wanawe anakuwa na hisia gani? Ikiwa chupa ya kigai unaambiwa uibebe isianguke ikavunjika, vipi wewe mwenyewe leo unapokuja kutumia mkono wako ukaivunja? Vipi leo unapochukua fimbo ama chuma ukaipiga chupa kama ile? Mtu anapooa, unapoingia katika maisha ya ndoa, huwa kuna malengo fulani, makasid na ahdafu zinazotafutwa katika ndoa kama ile. Ya kwanza ikiwa ni sakina, utulivu. Litaskunu ilaiha, Mwenyezi Mungu amebainisha katika Al-Qur'an Al-Karim. Yule mume anahitajia utulivu upate kwa mke, na mke anahitajia utulivu upate kwa mume. Jambo la pili ni ifa, mtu kujihifadhi, asiende kufanya machafu nje, atoshelezeke na halali yake. Jambo la tatu ni khilfa, kuoa ama kuzaa, ataka apate watoto. Ikiwa ni mke apate watoto kwa yule mume, ikiwa ni mume apate watoto kwa yule mke. Lakini yote haya huvunjika vunjika, yote haya huvunjika vunjika pindi inapopatikana ihana, mtu akaona hathaminiwi, mtu akaona anadharauliwa, anaweza kupigwa tena mbele ya watoto wake. Yote haya yanavunjika, akawa hatamani tena kumzalia yule mume, wala ifa haiko tena, yuko tayari hata kutoka nje kwenda kuchiti, bali na ile unsi imekosekana kabisa. Sasa ikavunja vunja ile nyumba ya ndoa, badala ya kuwa ni nyumba ya mawadda na rahma. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ikawa ni nyumba ya mahaba, ikawa ni nyumba ya huruma, inabadilika inakuwa ni sijini, inakuwa ni jela, hakuna raha ndani yake. Watu wanaishi tu, mtu anakuambia mimi naogopa nikiitisha talaka nitakuwa nimewadhulumu watoto wangu, watakosa malezi ya baba. Lakini na nikibaki katika ndoa kama hii nimeidhulumu nafsi yangu, nateseka, sina raha. Ajihisi kama yuko katika jahazi katikati ya bahari, hawezi kuruka akaogelea kwa sababu hajui ufuo uko umbali gani, na pengine si hodari wa kuogelea, na bado kuna hatari ya mamamba na mawimbi makali makali ambayo kwamba za kumaliza. Lakini nakubaki katika ile safina ambayo kwamba yaelekea sehemu ya makosa, hataki, anajua wazi hii inanipeleka ambapo sipataki. So na hali ngumu na kuwa ndani yake, inageuka inakuwa ni sijin. Na kama wanavyosema maulama, mwanamume ni jins na mwanamke ni jins. Jim, nun na sin, jins ya mwanamume na jins ya mwanamke. Wanapokuwa katika ndoa, ima kutapatikana nasj, kutapatikana muoano na kuingiliana kwa uzuri, kwa kupendana na kushikana na kuheshimiana, ama itageuka itakuwa ni sijn. Ni zile zile harufu tatu, Jim na nun na sin. Imetoka katika jins inkuja kwenye nasj, haikupatikana hiyo, itakwenda kwenye sijn, itakuwa ni jela. Hakuna raha katika ndoa kama hiyo. Na mbaya zaidi, ikigeuka ikiwa ni najis, ikawa sasa ni uchafu na najasa, nyumba kama ile hakuna raha ndani yake. Kwa hivyo ni nyinyi wenyewe vile mtakavyoamua ndoa yenu mtaiweka katika hali gani. Ikhwatal imani wal Islam, si katika uwanaume, si katika rujula mtu kumuinulia mkono mkewe kumpiga, si katika qiwama. Wengi wanafahamu makosa, anakwambia rijalu qawwamuna. Tena mwingine akikusomea hii aya mpaka kunje na ngumi haswa, rijalu qawwamuna.
Sasa ukishakunjua ngumi, ukisomewa hii aya ishakuja katika picha yako kuwa maana yake ni ya kiwama ni kutumia nguvu. Nani alokuambia kiwama maana yake ni kutumia nguvu? Nani alokuambia rujula wanaume maana yake ni kupiga? Rujula ni idaratul mawaqifi bilhikmati walaql, ukaweza kumeneji yale matatizo ambayo kwamba yanapatikana katika nyumba yako na ukayaendesha kwa hikma na akili. Huo ndo wanaume. Kiwama ni masulia ya kuweza kumhifadhi yule mwanamke ambaye kwamba umehusiwa wewe ukaambiwa rifqan bil qawarir, as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum, ukahusiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zaidi ya hadithi moja, ni umhifadhi, umshike kwa uzuri, usimvunje vunje. Alikuja Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja, akamwambia Rasulullah, jariya wangu, kijakazi changu mwanamke amefanya kosa fulani, nikampiga mpaka akaanguka chini. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami asema, nilipomwambia maneno yale Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akayahisi uzito yale maneno, hakupendeza na kile kitu alichokifanya. Nini alichomwambia Rasulullah? Alimwambia i'tiqha fa innaha mu'mina, nenda kamwache huru, adhabu yako kwa ajili umemtandika umempiga. I'tiqha fa innaha mu'mina, kamwache huru, yeye ni mu'min huyo jaria wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni funzo hili anampa sahaba wake Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami kuwa kija kazi, kama ni binti, kama ni mke, akikosea hapigwi. Leo mtu akija akifanya kosa ndani ya nyumba yako usharusha ngumi, tena upigwa watu mpaka uso. Na tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, ama balaghakum anni la'antu man wasama albahima fi wajhiha au darabaha fi wajhiha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam analaani mwenye kumtia alama mnyama katika uso wake na kumpiga mnyama. Hatuzungumzii mwanadamu, mnyama anamlaani Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kumpiga mnyama katika uso wake. Kef leo mwanadamu mwenzako unapompiga katika uso wako, kef leo mke wako, mama wa watoto wako, mshirika wa maisha yako ambao kwamba unaishi naye chini ya sakafu moja, unapompiga katika uso, watu wapigwa vibaya Sheikh, mpaka ile sura inageuka kabisa, unashindwa kufahamu huyu, macho yamefura, ukimwangalia sura yote nyekundu, mtu amepigwa mangumi. Laana tupu hizo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake kutoka kwa Sayyiduna Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, qad tafa ala ali Muhammadin nisaa'un kathir yashkuna azwajahun. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekuja kwa Ali Muhammad, yani wamekuja kwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanawake wengi ambao kwamba wanashtaki waume zao, twapigwa sisi kule na waume zetu, tufikishie ripoti yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Asema wamekuja wanawake wengi wakileta ripoti za kupigwa, wakileta ripoti za kutumiliwa maguvu na kutwezwa na waume zao. Nini alichokisema Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa maneno machache tu akasema, ulaika laisu bikhiyarikum. Maneno matatu tu, ulaika, hao ambao kwamba wawatesa na kuwapiga wake zao, ambazo ripoti zao zimeletwa, ulaika laisu, sio, bikhiyarikum, katika wema wenu ama wabora wenu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amewatoa katika daraja ya khairia, ya ubora, si bora wenu hao. Sasa igeuze, na maana bora yupi? Ni asiyepiga. Ulaika laisu bikhiyarikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam bainisha wazi kabisa, yule anainua mkono kumpiga mke wake si katika khiyarukum.
Na ndio maana ikaja katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma daraba shay'an qat wala mraa wala khadima. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapiga chochote katu, hata mwanamke hata mfanyikazi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuna hata siku moja ameinua mkono akampiga mke katika wakeze. Mimi na wewe tunajidai Ahlus-Sunna, sisi tunasema tunafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume hakupiga mke, wewe unapopiga ufuata sunna nani? Swali ni kuwa Mtume hakupiga mke, hii ndio sunna yake, kitendo chake. Mizani yangu, mikiasi yangu ni kufuata kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakupiga mke kwa sababu gani? Anasema wanaopiga si katika khiari yenu, si katika ubora wenu, na hakuna alofika daraja ya khairia ya juu kama Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mtume yule ambaye kwamba ndio kudwa wako, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mwenyezi Mungu ametuambia tuna kiigizo chema kwa mtume yule ambaye kwamba ndio role model wetu, hakupiga mke. Sasa mimi na wewe tunaponyosha mkono tukampiga mke, huwa tumejiiga na nani? Bila shaka tumejiiga na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo ma darab, Rasulullah hajapiga hata siku moja mke katika wakeze. Sio kuwa hawakosei, ili usije ukasema lakini wale ni ummahatul mu'minina bana, wale mama waumini hawakosei. Nani anakuambia hawakosei? Wakosea. Tena makosa yako ambayo kwamba wameyafanya yanautia hasira haswa. Na leo kula siku moja katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, yasemekana kutoka kwa Safia ama Hafsa, moja katika wakeze, na kuja katika nyumba Saida Aisha radhiallahu anha, kwa wivu na hasira akakipiga Saida Aisha, sahani kaanguka ikavunjika. Kama ni mimi na wewe pengine tungekuwa tusharusha ngumi, tushapiga mtu kofi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam acheka na kutabasamu. Gharat ummukum, angalia mama yenu mfanya wivu, acheka swa. Kama ni mimi na wewe tungekuwa tushabadilisha sura, zishakuwa nyekundu, tusharusha pengine chochote kilokuwa mbele yetu, ni fimbo, ni kiatu, ni nini, shapiga na chochote. Si ndio tunavyofanya? Leo mke wako kidogo akukosea, ushashika fimbo, ushatafuta kikoto, mwingine atafuta mnyaunyau ule mkia wa taa. La haula, piga mwizi shekhe. Hata kama tufanye, umeruhusiwa kupiga. Manake wengi wajitetea wakisema, lakini Mwenyezi Mungu asema fadribuhunna, wapigeni. Tumpewa ruhusa ya kuwapiga. Tutakuja kueleza maana ya fadribuhunna, lakini tufanye, umpewa ruhusa ya kupiga mkia wa taa, chuma, gongo. Nini maana ya fadribuhunna katika aya? Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Hii ndio aya ambayo kwamba inashikwa na wengi, wale ambao kwamba wanapiga wake zao, akwambia tumeruhusiwa na sharia. Ajabu ni kuwa umeruhusiwa na sharia ama imeruhusiwa na sharia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalifanya. Hukumchukua yule aliyefasiri sharia na akatubainishia sharia na akaifasiria Al-Qur'an Al-Karim, litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, hukuchukua mwenendo wake ukaenda ukachukua lafdhi katika sharia hujaifahamu, ukaenda utaka kuifanyia kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, ametaja darb katika aya, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wake ambao kwamba munahofia wasifike katika nushuz. Nushuz ni kutoka katika taa. Usitoke, ametoka. Usifanye kitu fulani, amefanya. Ametoka katika taa yako, hakusikilizi, hakuheshimu. Bali baadhi ya maulama wamepiga mpaka mifano ya nushuz. Sasa wasema maana ya nushuz ni mke akuite himar, punda, ama akulani, ama akutukane, ama nguo zako, ndio nushuz. Sio nushuz mke ankuja kuambia mume wangu natamani nyama, tulete kilo moja ya mbuzi leo. Umempiga kofi, umemwambia hutaki nyama hii. Hukuweza kumpa nyama ile, usimpe nyama hii, mpe nyama ya ulimi, mpe maneno mazuri. Sina uwezo kwa sasa, nikipata nitakuletea mke wangu, hutokasirika chochote. Wallati takhafuna nushuzahunna Wale ambao kwamba mnahofia wasifikie daraja ya nushuzi wakawa wametoka katika taa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa ilaji, anatupa dawa ya kuwatibu ili wasifike katika daraja ya nushuzi. Kataja mambo matatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna level ya kwanza unaanza nayo, kisha ya pili, kisha ya tatu. Ya kwanza, fa'idhuhunna, wapeni mawaidha, wapeni maneno mazuri, muelezeni. Na hili si mara moja wala mara mbili. Fanya shekhe inshallah mara 100, mara 1000. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtoto kuswali atuambia muru auladakum bisalati wa hum abna'u saba, waamrisheni kuswali wakiwa watoto miaka 7, kisha wadribuhum ala tarkiha, muwapige wakiacha, wa hum abna'u ashr, wakiwa na miaka 10. Angalia kati ya kuamrisha kuswali na kupiga kumpita muda gani hapo? Kati ya Mtume kusema waamrisheni kuswali miaka 7, wapigeni miaka 10, yani miaka mitatu mizima wewe muamrishe kuswali kwa njia tofauti tofauti na kwa uslubu mbalimbali na kwa maneno mbalimbali, miaka 3. Leo faidhuhunna, waambiwa wapeni mauidha, wapeni maneno mazuri, muelekezeni wale wake. Wewe umemwelekeza mara moja, mara pili, urusha mkono, unataka kupiga. Muda mweleze kwa njia mbalimbali, hakufahamu kwako, mpeleke kwa mtu, huenda akafahamu huko. Kwa hivyo level ya kwanza ni hiyo. Ya pili asema wahjuruhunna fil madaja, hawakusikia maneno yenu, mumewapa mauidha, muelekeze, lakini hawakusikia. Wagureni katika madaja, katika kulala. Baadhi ya maulama wasema maana yake mpe mgongo, usimwelekee. Baadhi wasema bali toka katika hicho kitanda, usilale naye katika kitanda kimoja. Wengine wasema gura na chumba, swa usitoke nyumba, lakini gura chumba, nenda chumba chengine, mhisishe kuwa wewe umekasirika, umeudhika kutokamana na nushuzi yake, kutokamana na kule kuvunja taa. Na hiyo pia ina njia nyingi. Unaweza kufanya hajri kwa kupitia kitendo, unaweza kufanya hajri kwa kupitia maneno, unaweza kutumia njia mbalimbali. Na mwanamke ukishamfanyia haya mambo mawili atajirekebisha. Wahitaji hata kufika katika la tatu hilo ambalo kwamba watu walichukua la kwanza badala ya kuchukua la kwanza la pili. Alafu katika level ya tatu ndo Mwenyezi Mungu akatuambia wadribuhunna, wadribuhunna. Hapa katika wadribuhunna kumetumika neno la darb. Darb ni kupiga katika lugha, lakini darb inakuja pia katika lugha kuwa kando. Yadribuna fil ardi, sio wanaipiga ardhi eh? Wanakwenda sehemu za kando ama miji ama nchi za kando, wanaondoka katika pale sehemu walipo. Baadhi ya maulama wamefasiri hivyo, wasema wadribuhunna maana yake kaa kando na yeye. Lakini pengine mtu atauliza, si tushaambiwa wahjuruhunna fil madaji'i, pale si ushakaa kando, umeenda chumba cha pili? Ile ni ndani ya nyumba, hii sasa kando ya nje ya nyumba, toka na nyumba haswa, ahisi kama umekasirika. Hii ni tafsiri ya baadhi ya maulama. Wengine wakasema la, darb ni darb, ni kupiga. Wadribuhunna, na mwapige. Lakini hata yule ambaye kwamba amesema maana ya darb hapa ni kupiga, ameiwekea masharti, sio kushika mkia taa machuma magongo, ama kumpiga na ukuta ukamsukuma ukampasua ukamtoa na damu. La, wadribuhunna, nini maayir ama ni zipi maayir za kupiga iliyokusudiwa kwa wale maulama ambao kwamba wamesema darba hapa ni kwa maana ya kupiga? Wanasema jambo la kwanza, darbi ile haifai kuwa mulim, yenye kuumiza, yani ukampiga kiwango cha kuumia, ushapata madhambi, ushamdhulumu. Ukampiga kiwango cha kuumia, tayari ushapata madhambi. Sikwambii kiwango cha kumfurisha na kumpasua na kumvunja mifupa, kiwango cha kuumia ushapata madhambi. Wadribuhunna, wakatoa mfano maulama, ukirudi katika vitabu vya fiqh wasema ni kama mswaki. Unaona mswaki ule udul arak, kile kiswaki ukamgusa nacho tu hivi, na lengo si kumuumiza, lengo kumpa somo. Yani kwa kile kitendo Sio kwa lile pigo, kwa kile kitendo utakachokifanya ahisi kuwa wewe huna furaha naye. Angalia maulama wa sharia hawakuacha chochote, mpaka kifaa cha kupiga wamekieleza, namna ya kupiga wameeleza, anayepigwa ni nani, aliyefika daraja ya nushuz, si mwanamke yoyote, si kosa lolote anafanya limefika daraja ya nushuz. Elezwa katika vitabu vya fiqh nushuz kwa kosa gani? Lakini sisi hatuna mipaka yote yayo. Nasikia mtu anakuambia fadribuhunna, piga moja kwa moja. Sasa amewacha ile ya kwanza, dawa ya kwanza ambayo kwamba ni amewacha dawa ya pili, amekwenda katika la tatu moja kwa moja, makosa. Taib, nini cha kufanya? Maana wanawake wengine wako rofi, hilo tukatai, wasumbufu, waudhi, kosa wanalirudia, hatukatai yote hayo yako, lakini nakupiga kosa tumeambiwa baathu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, hakukupatikana usikizano, tafuteni mtu upande wake na mtu upande wako, kuwekwe chini, tafuteni wazee, kuwekwe kikao, kufanywa sulhi. Na katika makosa makubwa ambayo kwamba wanayafanya wake ni kwa 60% katika wanaopigwa hawasemi. Mtu anapigwa anavumilia mwenyewe huko huko mbele mbele, haendi kushtaki kabisa. Kosa, mume wako amekuinulia mkono kukupiga, kashtaki, nenda kwa babako mwambie amenipiga mume wangu, mwache kwa chini na wazee aikanywe. Lakini ukikaa kimya ukisema mimi nitavumilia, utazidi kupigwa. Na kosa lingine linapatikana kwa wazazi, ankuja mtoto kushtaki, mume wangu ananipiga, ambia vumilia hivyo hivyo binti yangu. Avumilie, endelee kupigwa mpaka siku okota kiwa maiti. Ni kosa lafanyika, nenda kajaribu namna kulisuluhisha. Wakae chini wazee, akatazwe mume kunyosha mkono kupiga, lakini na vile vile akatazwe mke lile kosa ambalo kwamba analikariri na maudhi anayoyafanya. Kuangalia pande zote mbili, kila mmoja mheshimu mwenzake. Ukishajua mumeo hapendi kitu fulani, usikifanye. Kwa nini ukifanya umpandisha hasira? Shaqiq al-Balkhi, mmoja katika salafu salih, anakutana siku moja na Shuraih al-Qadhi, anampa kisa chake, amwambia katika maajabu alionipata katika maisha yangu, asema ni posa mwanamke siku ya dukhla nakutana naye, asema mwanamke kama yule akaanza kunitolea khutba, asema kaanza alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi Mustafa, akatoa himdi pale, kisha akamwambia ya Shaqiq, mimi si katika familia yako wala wewe si katika familia yangu, kuna ada kwenu na kwetu tofauti, nijulishe unayoyapenda na unayoyachukia, ili nifanye unachokipenda na wewe ufanye na nikiepuke unachokichukia. Akamwambia na mimi nitakujulisha pia yale ninayoyapenda na yale ninayoyachukia, ili ufanye kama nitakavyofanya mimi. Shaqiq akasema fa ahwajatni ila alkhutba, akanifanya mimi nikahitajia kutoa khutba pia. Si usiku wa khutba, usiku wa ndoa, mambo ya kutolea na khutba. Lakini asema fa ahwajatni ila alkhutba, akanieleza upande wake, mimi nikamueleza upande wangu. Asema tumekaa maisha ya miaka 20 mpaka leo ni miaka 20, hakuna hata siku moja tumekorofishana. Miaka 20 hawajakosana hata siku moja. Sisi kwa siku moja tukosana mara 20, kinyume kabisa. Fanya kama hicho, kaeni kila mmoja amweleze mwenzake, lakini iwe ni nyumba ya mawadda na mahaba. Lakini vile vile ujue ni mwana anakosea, alkamalu lillah. Kama vile wewe hukosea na ukikosea wewe ataka upewe udhuru, na yeye pia ni mwanadamu ukosea, akikosea pia umpe udhuru. Usitarajie utapata mke kama Sayyida Khadija, ni kwanza wewe uwe kama Mtumi. Ama ukitarajia mke kama Sayyida Fatima, ni wewe kwanza uwe kama Sayyiduna Ali. Lakini wewe unataka mwanamke aliyofika daraja ya ukamilifu, wewe mwenyewe una mingi yako ya makosa ambayo kwamba wayafanya. Kwa hivyo umejua ni mwanadamu ana mapungufu yake, kama vile wewe ni mwanadamu na mapungufu yako, na haiwezekani, mustahil, ni impossible kuwa mtakuwa sawa katika kila kitu, haiwezekani.
Muwe mtafikiria sawa, mtapenda kitu kimoja, mtakuwa mawazo yenu ni sawa, haiwezekani. Na ikiwa mtaungana mtafika mpaka 60%, lazima mtatofautiana katika 40%. Kwa hivyo katika yale mtakayotofautiana, kila mmoja mpe udhuru na amvumilie mwenzake, lakini sio mmevurugana mmekimbilia kupiga. La, lazima tujifundishe fani ya idaratul khilaf, tujifundishe fani ya idaratul ghadhab. Kuna fani haswa nzima ya mtu namna ya kuipelekesha ghadhabu yake. Sio kila ukikasirika unarusha mkono unapiga, sio kila mkikhtalifiana na mtu piga vitu ataka kumtandika. La, kwa hivyo haifai kumtandika ama kumpiga mwanamke katika sharia, haifai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiigizo chetu hajapiga hata siku moja mwanamke. Ma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu wala mraa wala khadima, kama ilivyokuja, na bali mwenyewe kama tulivyobainisha kuwa amewahukumia wale wenye kupiga wake kuwa sio katika wabora wa watu, akasema ulaika laisu min khiyarikum au laisu bi khiyarikum, hao si katika wabora wenu. Ukitaka kufika daraja ya khairia, ndugu yangu, tafuta njia nyingine za kutia adabu, tafuta njia nyingine za kuelekeza, lakini si kuinua mikono. Kesi zimekuwa nyingi na tunazipokea kila siku, watu wanapiga wake zao, tena mapigo mabaya kama yale wanaosema wenyewe pigo la mbwa kuingia msikitini, wanapiga kama wanavyompiga mwizi. Makosa haramu, haifai, na unapata madhambi, ni dhulma hiyo unaifanya. Kila pigo utakalompiga akahisi maumivu, ile pigo liloelezwa na maulama ni pigo la mswaki ama ni pigo la kitambara, ukachika kihangachifu hivi ukampiga nacho, hilo ndo pigo ambalo kwamba limeelezwa na fukahai, lakini sio pigo lile ambalo kwamba tupiga haramu, dhulma, tupata madhambi, tutakwenda kufanyiwa hisabu siku ya Kiyama. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.